Kuna kuishi zaidi ya kupumua. Kuna mtu anaweza kafikiria kwa sababu anapumua basi yeye hapo anaishi. Nataka nikuambie kwamba ndugu yangu, kuna kuishi zaidi ya kupumua. Watu wengine wanafikiri wanavyoenda kazini, wanakuja, wanavyolala na kuamka, wanavyoangalia ratiba yake ya kila siku, basi hapo yeye anaishi. Lakini nataka nikuambie kwamba ndugu yangu, kuna kuishi zaidi ya hayo yote tunayofanya. Kuishi ni kugundua siku nyingine ni zawadi mpya kwako. Pale unapoamka pale, unajikuta kwamba siku mpya ile unayoianza ni zawadi mpya kwako. Kuishi ni pale unapofikia kutabasamu na hakuna sababu yoyote ile. Unafikia tu unatabasamu, unarizika, unajikuta kwamba moyo wako umerizika. Na kuishi ndugu yangu ni pale unaposhirikiana na majirani. Kukiwa jambo kidogo linapotokea, uko tayari pale, mnashirikiana, kama ni kusaidizana mnasaidizana. Hiyo ni kuishi, tofauti na kupumua na kwenda kazini kuja na kuingia. Nataka nikwambie ndugu yangu ni kwamba pesa zaweza kujaza mfuko wako wewe, lakini pesa haziwezi kujaza nafsi yako. Na kila mara watu wanasema sifa hujenga jina, lakini sifa haziwezi kuleta amani ya moyo wako. Fikiria ndugu yangu ni kwamba kuna kuishi zaidi ya hayo yote. Pale unapojigundua kwamba wewe ni nani, basi wewe tayari umeanza kuishi, tofauti na kupumua tu pumzi inayotoka na kuingia. Kumbuka kwamba ndugu yangu, kuna kuishi zaidi ya kulala na kuamka na kwenda kazini na kuja nyumbani. Na kama unaamini kwamba kuna kuishi zaidi ya kupumua, weka maoni yako hapo. Asante sana na Mungu atena kutubariki yote. Amena.